Ukiwa Wahabi, Mwenyezi Mungu atakunyima mambo haya. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu atakunyima kukumbukwa baada ya kufa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa afdalu salati wa atammu salam ala hadha an-nabiy al-mahmud siratuhu alladhi hina ja'ana bir-risala lam yabqa min shajarin wala hajar illa tuhayyihi nutqan hina yalqaha وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها. مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز أعلاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu, niko na mulahadha kidogo tu, nataka nitoe tu angalizo, kwa sababu nasaha ni katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la khaira fi qaumin la yuhibbuna an Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dinu nasiha. Taban Sahaba Umar anasema la khaira fi qaumin la yuhibbuna an-nasihin, hakuna khairi kwa watu ambao hawapendi wale wanaowapa nasaha. Lakini katika kutoa nasaha lazima mtu achunge misingi ya kutoa nasaha. Lakini hapa taaliki yangu hii ni kuziondosha au kuzijibu tuhuma ambazo tunatuhumiwa nazo sisi watu wa sunna. Lakini pia kuna maneno yanayozungumzwa dhidi yetu, kuchafuliwa sisi watu wa sunna, tuonekane kwamba hatuna maana, tuonekane kwamba sisi ni maadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sufi mmoja katika masufi wa eneo fulani hivi amezungumza aliyozungumza, na nitayanukuu hayo aliyozungumza. Asema, ukiwa Wahabi Mungu atakunyima mambo haya. Kuna mambo alikuwa anayataja, akasema Mwenyezi Mungu atakunyima kukumbukwa baada ya kufa. Yani kama wewe ni Wahabi,
Ukiwa Wahabi, Mwenyezi Mungu atakunyima mambo haya. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu atakunyima kukumbukwa baada ya kufa.
Kitu cha kwanza ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyima ni kwamba wewe hautakumbukwa baada ya kufa kwako. Haya ni maneno anayazungumza huyu sufi, lakini maneno haya tutanukuu au nitamnukulia maneno ya Abu Nuwas, mmoja katika shuara wa katika asr al-Abbasi. Abu Nuwas asema kullu na'in fasayuna wa kullu bakin fasayubka wa kullu madhkurin sayafna wa kullu madhkurin sayunsa laysa ghayra Allahi yabqa man ala fallahu a'la. Abu Nuwas katika maneno yake asema kullu na'in, kila mwenye kutangaza habari ya kifo, kila mwenye kutangaza habari ya kifo, fasayuna, na yeye iko siku atatangazwa pia. Wa kullu bakin fasayubka, kila anayelia iko siku ataliliwa. Wa kullu madhkurin sayafna, na kila kilichohifadhiwa kitakwisha. Wa kullu madhkurin sayunsa, na kila chenye kutajwa kitasahaulika. Laisa ghaira Allahi yabqa, mwenye sifa ya kubakia ni Allah tu. Man ala fallahu a'la, aliye juu basi Allah yuko juu zaidi. Haya ni maneno ya Abu Nuwas rahimahullahu ta'ala.
Kwa hiyo mahalu shahidi inapokusudia kullu madhkurin sayafna wa kullu madhkurin sayunsa, kila anayetajwa atasahaulika. Allah subhanahu wa ta'ala asema kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kwa hiyo kwanza nukta yake hii ya kwamba mtu akiwa Wahabi eti akifa hatakumbukwa. Kwanza haya maneno hayana maana hata kidogo. Haya maneno hayana maana eti kwamba mtu akiwa Wahabi akifa hawezi kukumbukwa. Haya maneno ni maneno ya uongo, ni kadhib. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema iyyakum wal kadhib fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Tutamwambia haya maneno yamejibiwa na Abu Nuwasi kwamba kila chenye kutajwa kitasahaulika, lakini pili, haya maneno hayana maana na si maneno ya kweli. Kama yeye anasema kwamba ukiwa Wahabi basi hautakumbukwa, swali moja tumuulize, hivi kwenye kuwarehemu wale maiti, maana nyinyi mnakurehemu, pale mnapowarehemu wale maiti wenu, pale mnapowarehemu mnayataja majina yao yote eh? Hamuyataji. Lakini je, kila sufi aliyekufa mnamkumbuka? Kila shekhi wa kighurafi aliyekufa, kila sufi mtu wa maulidi aliyekufa, kuna watu wa maulidi wangapi wamekufa? Je, wote mnawakumbuka? Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba haya maneno yanatoka kwa mtu ambaye la yaarifu madha yaqul, hajui nini azungumza, yaharifu bima la yaarifu, azungumza tu. Lakini kama nukta hii ya kwamba eti ukiwa Wahabi ukifa hautajwi, hautakumbukwa, manake basi mawahabi ni wengi eti, kwa sababu kuna watu wengi wamekufa na hawatajwi. Sasa kama kutokutajwa ni alama kwamba wewe ni Wahabi, basi mawahabi wako wengi.
Wala hautopata watu wa kukusanyika wa kuombea wewe kwa Mwenyezi Mungu dua abadan.
Jambo la pili akasema wala hautapata watu wa kukusanyika wakakuombea dua. Yani asema ukiwa Wahabi ukifa hautapata watu wa kukusanyika wakakuombea. Ukisema kwamba mtu akiwa Wahabi akifa hatopata watu wa kukusanyika wakamwombea, haya maneno yako na wajibu. Kukusanyika siku maalum, kukusanyika siku maalum kumwombea marehemu, hili suala kwetu sisi watu wa sunna hutolipata, kwetu sisi watu wa sunna hutolipata, lakini sisi kwetu utapata dua za kila wakati, kwa sababu kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Hashr, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya maswahaba, yaquluna, wanasema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Dua hii ipo ndani ya Qur'ani. Dua hii haikutaja msimu maalum, ni muda wowote ule, kwamba waliokuja baada ya maswahaba kila wanapowakumbuka maswahaba wanasema rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hiyo kama mtu anataraji apate kutoka kwetu kila msimu maalum watu wa sunna wakusanyike kwa ajili ya kumwombea, sisi masala hayo hatuna, kwa sababu ulama watueleza kwamba Mtume hakufanya hivyo wala masahaba hawakufanya hivyo, bali Ilikuwa kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomaliza kuzika, ilikuwa anawaambia wale waliohudhuria pale katika mazishi, anawaambia istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu, fa innahu alana yusalu, kwa sababu sasa hivi anaulizwa. Haya maneno ni marwi, yamepokelewa na ni thabiti. Rasulullah kana Rasulullah idha faragha, idha ni dharfu zamani, na idha inapoingia katika fi'li madhi, ile fi'li madhi inakuwa na maana ya mudhari. Na watu wa lugha wanasema habari ya kana anapokuwa ni mudhari, basi inajulisha ala al-aghlabia kwamba mara nyingi mtume alikuwa afanya hivyo. Kana Rasulullahi idha faragha min dafni, ilikuwa mtume anapomaliza kuzika, idha faragha min ad-dafni, anapomaliza kuzika anawaambia wale waliohudhuria pale, istaghfiru li akhikum, muombeni msamaha ndugu yenu, fa innahu alana yusalu, kwa sababu sasa hivi anaulizwa, kwa sababu sasa hivi anaulizwa. Kwa hiyo sisi tunafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ilikuwa hana mikusanyiko kila mwaka au kila mwezi, si kuna tatu, kuna 40, kuna hauli, akusanyika akawarehemu wale waliokufa. Rasulullah hajapata kufanya hivyo. Kwa hiyo kama huyu Sufi asema ukiwa Wahabi hautapata watu wa kukusanyika wa kuombea dua, maana yake ni kwamba hata mtume alikuwa Wahabi, kwa sababu mtume ilikuwa hakusanyi watu kila mwaka au msimu maalum kwa ajili ya kuombea waliorehemu waliokufa. Ilikuwa mtume hafanyi hivyo. Sasa maneno haya huyu azungumza tu, yani masufi wazungumza tu, wala hawachungi maneno kwamba nikizungumza hivi haya maneno ninayozungumza niyapime katika mizani, je, yanawiana vipi haya maneno? Lakini wazungumza tu kwa sababu wao ni watu wa matamanio. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema sahibul hawa, mtu wa matamanio ni sawasawa na mtu aliyeng'atwa na mbwa. Mtu aliyeng'atwa na mbwa asipotibiwa huwa kuna muda kile kichaa cha mbwa champeleka mbio, inawezekana mtu akapiga makelele tu. Ndio mfano wa watu wa matamanio, hawachungi wala hawapimi maneno wanayozungumza, hawayapimi kwa dalili kwamba hiki ninachokizungumza je, hakipingani na dalili, hakipingani na adilla na ufahamu na nususi. Wao wanazungumza tu. Ndio maana huyu akawa azungumza tu kwamba ukiwa Wahabi hautapata watu wa kukusanyika wakakuombea. Mwambie hapana, sisi mambo hayo ya kukusanyika tuko mbali nayo na hatuwezi kufanya hivyo sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya mikusanyiko.
Anza kutupa jicho lako polepole, kulia, kushoto, mashariki, magharibi, ujiulize katika mashehe walokuwa kifua mbele, walokuwa na sauti kali za kuhakikisha jina la mtumi halienei, kuhakikisha mtumi hatangazwi, hasifiwi, haswaliwi, kuhakikisha maulid zinakufa katika dunia. Piga macho yako uniambie mmoja ambaye baada ya kufa watu wake, wale wafuasi wake au wale mashekhe wenziwe waliokuwa wakishirikiana naye waliwahi kuketi safari fulani, jamanini, leo tumkumbukeni mwenzetu fulani aliyotangulia mbele za haki kwa kazi kubwa aliyokuwa akiifanya ya kuzuia mtume asiswaliwe.
Nukta nyingine akasema, tupa jicho lako kulia, kushoto, naambie mmoja aliyekumbukwa na wenzie. Yani anatilia taukidi maneno yake kwamba hii ukiwa Wahabi haukumbuki. Kwa hiyo anasema angalia ni Wahabi gani ambaye alikumbukwa na wenzake. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo yeye anayazungumza Lakini hayako na wizani, yani tukiyapima maneno hayo katika mizani, basi tutakuta kwamba hayana kima, kwa sababu wako wanawachuoni ambao walikuwa wanayapinga mno maulidi, lakini mpaka leo wanatajwa. Na tukianza labda kwa Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikhul Islam amekuwa anatajwa mno katika vinywa vya masufi. Lakini pia ukiangalia Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala, ukiangalia kina Imam Shatibi, kina Ibn Kathir, kina Imam Dhahabi na wengineo, waliyapinga maulidi kwa nguvu zote, lakini mpaka leo vitabu vyao vipo vyasomwa. Hakuna mtu wa sunna talibul ilmi akawa hakijui kitabu cha Sheikhul Islam bin Taymiyyah, hata kama ni risala Aqidatul Wasitiyya lazima mtu atakuwa nayo, au Qasidatul Lamia, zile mutuni ndogo ndogo, au kama ni Abdul Wahhabi utamkuta talibul ilmi amesoma kitabu Usulu Thalatha au Qawaidul Arba au Usulu Sita au Kashfu Shubuhati au Nawaqidul Islam. Na ukiangalia hawa wanawachuoni wamekufa miaka mingi, lakini mpaka leo wanatajwa, lakini si kutajwa tu, bali wanasomwa. Na hatuwataji sisi tu watu wa sunna, wanatajwa hata katika vinywa vya magurafi au masufi wenyewe wakikaa Abdul Wahhabi, Abdul Wahhabi. Kwa hiyo maneno ya kusema kwamba eti mtu akipinga akiwa Wahabi eti hatotajwa, hayo ni maneno ya kifedhuli tu na ni maneno ambayo hayana mashiko. Lakini pia huku kwetu Afrika kuna wanawachuoni waliokuwa wanapinga maulidi, mfano Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahimahullahu ta'ala ni mwanachuoni ambaye amekufa miaka mingi, lakini mpaka leo atajwa na watu wanasoma tafsiri yake, ile tafsiri ya Kiswahili ya Sheikh Saleh Al-Farisi. Ingekuwa kupinga maulidi ni dalili ya kwamba ukifa hautakumbukwa, basi hawa wanawachuoni wasingekumbukwa. Bali ukiangalia daira, ukiangalia uhalisia ulivyo katika maisha tunayoishi, wanawachuoni wanaoongoza kutajwa ni wanawachuoni wa sunna. Wanawachuoni wa sunna ndio wanaoongozwa kutajwa. Aliandika kitabu cha Barzanji, huyo anakumbukwa Rabiul Awwal tu. Baada ya Rabiul Awwal watu hawamkumbuki tena. Lakini Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Al-Sheikh Al-Mujaddid Abdul Wahhab, yeye akumbukwa kila siku na atajwa kila siku. Kwa nini? Kwa sababu ya yale aliyoyafanya, jitihada kubwa aliyoifanya, namna alivyoitangaza sunna, namna alivyoijadidi tauhidi katika miji yake. Kwa hiyo maneno hayo sisi tunasema kwamba hayana qima. Lakini nukta nyingine ambayo ameinukuu ni kwamba kuwakumbuka waliokufa ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha. Lakini kuna sehemu hapa amezungumza uongo aliposema na jambo la kukusanyika la kukusanyikana kisha watu wakamkumbuka mtu aliyekufa ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno si kweli. Sikiliza vizuri, anasema kwamba kukusanyikana na kumkumbuka mtu aliyekufa kila mwaka, yani mfano leo tarehe labda tuseme tarehe 7 leo, kama ni tarehe 7 mwezi wa 9 2024 ndio umekufa leo. Kwa hiyo mwakani 2025 tarehe kama ya leo, mwezi kama wa leo, eti tukakukumbuka. Sasa huyu anasema kwamba ni sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ili jambo si kweli.
Jambo la watu kukusanyikana kisha wamkumbuke mtu na wamtolee sadaka ikiwezekana ni mafunzo ya Mtume, lakini mafunzo haya wao hunyimwa.
Jambo la watu kukusanyikana kisha wamkumbuke mtu na wamtolee sadaka ikiwezekana ni mafunzo ya Mtume, lakini mafunzo haya wao hunyimwa. Isikilize hadithi ambayo ni sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha yuisimulia. Sayyidatuna Aisha anasema, mimi sikumuonea wivu mke yoyote katika waloolewa na Mtume kama nilivyomuonea wivu Sayyidatuna Khadija, ilhali mimi sikupata kumuona. Na Khadija ni mke wa Mtume, Aisha bado. Asema sikumuona kamwe huyo Khadija, mimi nikiolewa yashakufa, lakini nilikuwa nikimuonea wivu mke alokufa wakati ashakufa. Niliyoko saa hii ni mimi, lakini namuonea wivu yule alokufa. Sababu nini? Anasema walakin, chanzo kilofanya nimuonee wivu na amekufa, kana yukthiru dhikraha, Mtume alikuwa mara nyingi akimtaja na Khadija. Mara nyingi Mtume akimtaja Bibi Khadija, mara kadhaa Mtume akilikumbuka jina la Bibi Khadija na amekufa. Baadhi ya riwaya anasema wakati mwingine ilikuwa ikifika ule mwaka, yani ikifika kile kipindi cha kifo chake, mwaka umezunguka. Kwa mfano alikufa katika mwezi huu, mwaka ukazunguka mpaka ukafika tena mwezi huu, ndio Mtume ilikuwa akiitisha mbuzi, akimchinja ule mbuzi, akigawanya zile nyama, akitumana zipelekwe kwa marafiki wa mkewe Khadija. Peleka nyumba fulani fungu hili hili, peleka nyumba fulani kwa wale waliokuwa marafiki wa mkeze. Yaani hii hadithi yatuambia hivi, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama atufunza kwamba walokufa kila ikizunguka tarehe, ikafika ile tarehe walioondoka, wewe unao haki ya kuketi na kuwakumbuka, unao haki ya kuketi na kuwapelekea dua, unao haki ya kuketi na kuelezea mazuri yao. Sisi watu wa tarika jambo hilo huliita haulia. Haul. Leo tuna haulia ya mwanachuoni fulani, tuna haulia mwana, tukaketi tukampelekea dua, tukimaliza akasimama mmoja katika wasomi akaeleza tabia zake njema alizokuwa nazo, kazi zake alofanya, mazuri aliyoyafanya, ili sisi tulioko tuyajue majina ya wakubwa zetu waliopita na tuige menendo yao. Jambo hili mawahabi hunyimwa.
Kwa sababu amenukuu hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari na baadhi ya riwaya zipo katika Sahih Muslim, baadhi ya riwaya zipo katika Mustadrak ya Imam al-Hakim, zingine amezipokea Imam Tabarani. Hata pia kwenye baadhi ya vitabu vya sira kuna baadhi ya riwaya zipo. Lakini riwaya zote ambazo zimekuja, Bibi Aisha radhiyallahu anha anasema ma ghirtu ala imra'atin linnabii sallallahu alaihi wasallam ma ghirtu ala Khadija, sijawahi kumuonea wivu mwanamke katika wake za Mtume mfano walivyomuonea wivu Khadija ambaye alikuwa ameshakufa miaka mingi sana. Kwa nini Bibi Aisha asema hivyo? Bibi Aisha asema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yukthiru dhikraha, ilikuwa Mtume anamtaja sana, anamkumbuka sana Bi Khadija, mpaka Bibi Aisha akaingiwa na wivu, akamwambia Mtume, yani Bibi Aisha mwambia Mtume, ya Rasulullah, ka'an lam yakun fi dunya imra'atun illa Khadija, kana kwamba dunia nzima hakuna mwanamke zaidi ya Khadija tu. Mtume akamwambia Bibi Aisha, innaha kaita wa kaita au fa'alat kadha wa kadha, hakika huyu Khadija alifanya kadha na kadha na kadha, kafanya mambo mengi mazuri, kaninusuru, kanizalia watoto. Katika riwaya ya Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Bibi Aisha, ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa kumpenda Khadija kweli kweli kuliko wanawake wengine. Baadhi ya riwaya zikaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anachukua mbuzi akamchinja, kisha zile nyama akazigawanya kwa wale khalail. Khalail ni wale marafiki wa Khadija, akawa anapeleka sadaka kwa wale marafiki wa Khadija.
Lakini kisa hiki au hadithi hizi zinatuonyesha namna gani Mtume alivyokuwa anamkumbuka nani? Khadija. Lakini huyu Sufi asema Mtume ilikuwa kumkumbuka Khadija ni kila mwaka, kila mwaka. Ndio maana wao wakawa kuna kitu kinaitwa hauli. Yani hauli, tukisema hauli maanake kila mwaka tunaweka kumbukumbu ya kumkumbuka marehemu wetu kila mwaka. Ndio maana utasikia kuna tatu, kuna 40, kuna hauli. 40 ni siku 40 tangu kufa kwa marehemu. Siku 40 watu wakakaa wakasoma Qur'ani, wakafanya nini na nini. Kisha baada ya 40 watu wakasubiria mwaka, ikatafutwa siku maalum, watu wakakusanyika, wakasoma Qur'ani, wakapeana mawaidha, wakataja mazuri yule marehemu. Hiyo yaitwa hauli. Dalili anasema eti Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamkumbuka Bi Khadija kila mwaka, yani kulikuwa na tarehe maalum. Hayo maneno si kweli. Riwaya zote zilizokuja hazikutaja tarehe kwamba Mtume ilikuwa siku ile aliyokufa Khadija ndio siku anayofanya maombolezo, ndio siku anayotoa sadaka. Bali zimekuja baadhi ya riwaya kama alivyopokea Imamu Tabarani rahimahullahu ta'ala. Bibi Aisha anasema kana Rasulullahi, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dhakara Khadija, anapomkumbuka Khadija, lam yakun yasamu min thana'in alaiha, ilikuwa Mtume hachoki kumsifu. Ilikuwa muda wote Rasulullah anapomkumbuka Khadija basi hachoki kumsifu, wastighfari laha, na kumwombea msamaha. Sasa hao masufi wanasubiria eti mwaka ndio wakamwombe msamaha marehemu, wakati Mtume muda wote akimkumbuka mkewe anamwombea msamaha. Mbona ni tofauti? Mtume anafanya kila wakati akimkumbuka mkewe, nyinyi mkageuza mnapeleka kila mwaka. Ndio maana Al-Imamu Al-Barbahari mwenye kitabu Sharh Sunna, Sharh Sunna lil-Barbahari, kuna pahala asema annasu lam yabtadi'u bid'a hatta taraku min as-sunnati mithlaha, watu hawakuzusha bid'a ila kuna sunna ya Mtume wameiacha. Ukiona bid'a yoyote ile yafanywa, sijui maulidi, sijui khitma, sijui nini, ujue kuna sunna ya Mtume pale imeachwa, halafu watu wakaenda kufanya bid'a. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye ilikuwa anamkumbuka Khadija, alikuwa anamkumbuka, lakini si lazima upite mwaka. Huyu asema eti ilikuwa tarehe ile ile ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkumbuka Khadija, tarehe ile aliyofia, ikifika mwakani Mtume anamkumbuka kisha akatoa sadaka. Haya maneno si kweli, bali imekuja katika kitabu Ar-Rawdul Anf cha As-Suhaili rahimahullah ta'ala kwamba siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam uhdiya li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahmun, Mtume alipatiwa nyama. Mtume alipopatiwa nyama, ile nyama akaikata, kisha akamwambia mtu mmoja, idhhab bihadhihi ila fulana, hiki kipande mpelekee fulani ambaye alikuwa ni rafiki yake Khadija. Angalia, ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatiwa kipande cha nyama, haikuelezwa tarehe wala haikuelezwa mwaka. Muda ule tu alipopatiwa akamkumbuka mkewe. Ukisema kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamkumbuka mkewe kila mwaka tarehe ile aliyofia, unamtuhumu Rasulullah na unamuongopea. Lakini si ajabu, sababu katika makundi ya watu waongo, kundi la kwanza la watu waongo ni Mashia, kisha wanafuatiwa katika uongo na Masufi. Masufi ndio kundi la pili kwa uongo, ni waongo katika hadithi. Muda mwingine wanatunga mpaka hadithi za uongo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazisema.
Katika hadithi ambayo amepokea Al-Khatib al-Baghdadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yahmilu hadha al-ilma min kulli khalafin uduluhu, elimu hii itabebwa katika kila kizazi na watu waadilifu. Yanfuna tahrifa al-ghalin wa intihala al-mubtilin wa ta'wil al-jahilin. Kazi yao hawa watu itakuwa ni kuziradi na kuzikataa na kuzipinga zile taawili za watu wajinga na zile hoja za watu wa batil. Katika kila kizazi, yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, manake si watu wote watakaoibeba elimu watakuwa waadilifu. Kuna watu wataibeba elimu lakini si waadilifu katika kufikisha. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu. Kwa hiyo mahallu shahid tunakusudia kwamba aliyezungumza hivyo ataraja awaambie watu kwamba amemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hayo maneno hayasemi hivyo. Riwaya zote hazikusema Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila mwaka tarehe ile aliyokufa Bi Khadija basi anafanya dua pale. Hayo mambo yameletwa na masufi wenyewe na wanaongopeana wao kwa wao.